MASIKINI HAWAWEZI KUTOBOA KWENDA MBINGUNI. Mbinguni ni mahali pa matajiri kama kina Abraham. Kuvunja pembe ya umasikini, sehemu ya kwanza. Tafadhali, kama unataka kutoka kwenye umasikini, sikiliza ujumbe huu kwa makini. Zakaria 1:17, 18, 19, 20 na 21. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena. Mstari wa 18, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Mstari wa 19, nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatapanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Mstari wa 20, kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Mstari wa 21, ndipo nikauliza, hao wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatapanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinuka kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatapanya watu wake. Kuvunja pembe au roho ya umasikini. Umasikini kwa watu wa Mungu si matokeo ya bahati mbaya, si matokeo ya kukosa rasilimali au asilimali. Umasikini kwa watu wa Mungu ni matokeo ya nguvu za kiroho na nguvu halisi za mataifa, ambazo nguvu hizo zimewakalia watu wa Mungu ili wasiweze kuinuka kiuchumi. Kuna pembe zitapanyazo. Biblia inapozungumzia pembe, inazungumzia mamlaka, inazungumzia nguvu. Nguvu za ng'ombe ziko kwenye nini? Kwenye pembe. Nguvu za nyati ziko kwenye pembe. Kwa hiyo tunapozungumzia pembe, Biblia inazungumzia mamlaka. Kwa hiyo kuna mamlaka za kuzimu, kuna mamlaka za kishetani ambazo ziko nne, ambazo shetani anatumia kutapanya uchumi wa watu wa Mungu. Leo ninakwenda kukupa pembe moja na ninakwenda kukupa jawabu moja la nguvu ya umasikini. Pembe ya kwanza ya umasikini ni ipi? Nisikilize vizuri sana. Umasikini si matokeo ya familia uliozaliwa. Umasikini si matokeo ya kukosa rasilimali. Si matokeo ya kutokwenda shule. Si matokeo ya kuwa ni jinsia ya kike, jinsia ya me. Si matokeo ya kuzaliwa Afrika. Moja ya pembe ambazo shetani anaitumia kusambaratisha uchumi wa watu wa Mungu ni pembe ya ujinga. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni ukosefu wa maarifa ya kiuchumi. Ukosefu wa maarifa ya kiuchumi ndiyo ambayo yanakufunga kiuchumi. Unapokosa maarifa ya kiroho, huwezi kuepuka umasikini. Kuna watu ambao wamesoma chuo kikuu lakini digrii zao hazikuwasaidia. Kuna watu ambao wana PhD lakini ni masikini. Kuna watu ambao wana vyeti zaidi ya vitatu Lakini wana madeni, wamefungwa. Ni ukosefu wa elimu ya kiroho ndiyo ambayo inasababisha kanisa na watu wa Mungu wawe masikini. Sikiliza, kuna maeneo matano ukikosa elimu ya kimungu huwezi kuepuka umasikini. Eneo la kwanza ni ukosefu wa maarifa ya mapenzi ya Mungu. Wakristo wengi ni masikini ni kwa sababu wameshindwa kujua mapenzi ya Mungu kuhusiana na uchumi. Ni mapenzi ya Mungu wewe uwe tajiri. Biblia inasema kutoka kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 2, mpenzi natamani katika mambo yote ukafanikiwe. Kufanikiwa kiuchumi ndio mpango na makusudi ya kwanza ya Mungu kuhusiana na wewe. Kabla Mungu hajazungumzia wokovu, alizungumzia mafanikio ya kiuchumi. Luka 4:18. Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Jambo la kwanza ambalo Yesu Kristo alikuja kulifanya ni kutufungua na umasikini. Muujiza wa kwanza ambao Yesu Kristo aliufanya ulikuwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, kugeuza maji kuwa wine. Ulikuwa ni muujiza wa kiuchumi. Usipojua utajiri na mafanikio ya kiuchumi ni mapenzi ya Mungu kuhusiana na wewe, utakuwa mnafiki. Utaanza kupambana. Wakristo wengi wanapambana na utajiri, wanapambana na mafanikio, wanapambana na injili ya mafanikio, lakini bado wanatafuta fedha, wanafanya kazi kwa ajili ya fedha, hawaendi kanisani kwa ajili ya fedha, watoto wao hawaendi shule sababu ya fedha, maombi yao asilimia 90 ni fedha. Sikiliza, kama wewe unapambana na utajiri ya kwamba utajiri ni dhambi, basi umebeba dhambi kwenye mfuko wako na una dhambi nyumbani kwako. Tafadhali tambua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. MASIKINI HAWAWEZI KUTOBOA KWENDA MBINGUNI. Mbinguni ni mahali pa matajiri kama kina Abraham. Masikini ukikatiza kwenda mbinguni utakuwa hauna mahali pa kuishi. Lazaro alikuwa ni masikini, mbinguni hakuwa na nyumba, alikuwa anakaa kwenye kifua cha baba Abraham. Tafadhali usipouona utajiri hapa duniani, hata mbinguni nafasi yako itakuwa ni tatanishi. Ninaona utajiri wa kimungu ukiwajilia leo hii katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Mungu anatoa nguvu, anatoa fursa, anatoa kazi, anatoa biashara, anatoa rasilimali ambazo ukizitumia zinakuingiza kwenye nini? Kwenye utajiri.